Bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Ibraah kipindi anatoka Konde Gang bwana, kulikuwa kuna support ambazo zilikuwa zinaonekana kutoka kwa Diamond Platnumz. Yaani Diamond alionekana kama vile ni miongoni mwa watu ambao Ibraah baada ya kufanikisha tu suala la yeye kujitoa katika record label ya Harmonize Konde Music Worldwide, Diamond angempa tough, yani angemsupport kwa namna moja au nyingine, na hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakisubiri na walikuwa wana expect kwamba Diamond angefanya. Umeona bwana. Sasa at the end of the day bwana, mambo hayajawa hivyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo tulivyokuwa tunadhania. Umeona bwana eh? So jambo ambalo tumekuja kuliona bwana ni kwamba Diamond hajamsapoti kwa vyovyote baada ya Ibraah kutoka. Ibraah sasa hivi inasemekana kwamba yuko na management kutoka Kenya, na Diamond alichokifanya siku ile tunakumbuka kwamba wakati anaposti picha zake akatumia audio ya wimbo wa Ibraah. Umeona eh? Wimbo ambao ulikuwa unaitwa Copy and Paste, na ndio nyimbo ya mwisho Ibraah kuirelease akiwa chini ya record label ya Konde Gang. Sasa kitu ambacho tumekuja kukinotice sasa hivi bwana ni kwamba tumekuja kuona kwamba kuna mchongo mzima wa hii issue imefikia sehemu ambayo Ibraah alitaka kurelease kazi mara tu baada ya kutoka Konde Gang. Alitaka kuachia kazi yake kwa mara ya kwanza ikiwa ni siku ambayo Harmonize naye pia alikuwa ametangaza kwamba anaachia kazi yake. Tunakumbuka kwamba Harmonize alisema kwamba anaachia kazi tarehe 27, Ibraah naye pia akaja akatangaza kwamba naye pia atarelease kazi yake tarehe hiyo hiyo 27. Umeona bwana eh? Kwa hiyo watu tulikuwa tunajua kwamba okay, kutakuwa na ngoma mbili mpya hapa town siku hiyo ya Ibraah na ya Harmonize. Je, yupi atafanya vizuri? Ibraah ataweza kweli kuvimba mbele ya Harmonize au la? Na hiyo ni habari ambayo tulizungumza hapa hapa Trend TV. Lakini sasa bwana, mambo yamekuja kuwa tofauti kwa sababu Diamond naye pia amekuja kuachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Down the same day. Yaani siku hii hii ya tarehe 27 Diamond naye pia akaja akaachia ngoma yake ya Down, siku ambayo Harmonize ameachia ngoma na Ibraah pia ameachia ngoma. Sasa hapa wadau mbalimbali wamekuja kuzungumza hiyo issue, lakini pia ABIKUBANGA naye amekuja kuzungumza the same thing. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend hapa town. Sasa hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, wote wameachia ngoma mpya, ipi umeikubali zaidi kati ya ngoma aliyoachia Ibraah, Harmonize na ngoma aliyoachia Diamond Platnumz? Hapa ameandika kwamba bwana, kazi ni kwenu mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Diamond ameachia wimbo wake unaitwa Down ambao ameshirikisha wasanii kutoka South Africa kama vile Risa, Xman na Lito, ambapo wimbo wa Down ni amapiano. Huku upande wa pili Ibraah naye pia ameachia Asante ambayo pia ameimba yeye mwenyewe, lakini pia usisahau kwamba Harmonize naye pia ameachia wimbo wake ambao unaitwa Best Couple ambapo ameshirikiana na msanii kutoka Nigeria kutoka katika kundi la P Square ambaye anafahamika kwa jina la Rude Boy kutoka huko Nigeria. Hebu tuambie, toa maoni yako kwamba ipi ni ngoma kali zaidi. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue bwana imepelekea wadau bwana kuanza kulizungumzia ile swala kiundani zaidi, ambapo ABIKUBANGA yeye amekuja kumcheka Ibraah. Umeona eh? ABIKUBANGA moja kwa moja directly amekuja kumcheka Ibraah kwamba Ibraah alitarajia kwamba anavoleta nyodo jeuri kwa Konde basi moja kwa moja angekuja kusapotiwa na Diamond, lakini at the end of the day Diamond mwenyewe anakuja tena anasiliba, anakaba kwa juu, anaweka jiwe juu ya ngoma zake, yani anaweka ngoma juu ya ngoma, yani amewapandishia ngoma yeye na Harmonize at the same time. Je, kwa hili balaa Ibraah atasikika kweli? Ngoma yake kweli watu watakuwa wanaifuatilia? Kwa sababu ukielewa utaona kabisa kwamba sasa hivi hapa upepo umeshift. Kitu ambacho kinachozungumzwa sasa hivi ni issue ya Harmonize kaachia ngoma au Diamond ameachia ngoma siku ambayo Harmonize ametangaza kuachia ngoma, lakini ngoma ya Ibraah hakuna mtu ambayo yuko na time nayo. Sasa ABIKUBANGA ndo amekuja kuzungumzia hiyo point kwamba Ibraah alivyokuwa anatoka WC, alivyokuwa anatoka Konde Gang alizania kwamba atapata support kutoka kwa Diamond, lakini at the end of the day Diamond ndo kwanza kama vile anazidi kudidimiza career ya Ibraah, kwani Ibraah tokea atoke Konde Gang ameamua kuachia project yake ya kwanza, na siku ambayo anaachia ndo siku ambayo Diamond naye pia anaachia ngoma yake. Wakati yeye Ibraah nadhani alikuwa ametarget kwamba ataachia siku ambayo Konde anaachia, lakini at the end of the day Diamond naye pia amekuja kutia uzito zaidi, ambapo ngoma ya Ibraah watu wameipotezea na wanasikiliza na kuzishindanisha ngoma mbili kati ya Best Couple ya Konde Boy na Rude Boy na upande wa pili Down ya Diamond Platnumz. Msikilize hapa ABIKUBANGA alichozungumza.
Mimi nikajua babu yako atakusupport ushindani, kumbe ndo kamati ya roho mbaya. Katoa kijimbo chake naye anataka kushindana na Best Cup. Mwisho wa siku na mgaragara.
Sasa. Haki ya Mungu, yeye kashabikia zangu mpira huko. Mziki mgumu ndugu yangu, umeona mambo hayo?
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA. Umeona bwana kwamba alidhani kwamba babu yake, maana tunafahamu kwamba Diamond mwenyewe alisema kwamba wakina IBRAAH ni kama wajukuu, kwani yeye watoto wake ni wakina HARMONIZE, ambao mwana HARMONIZE ndio amekuja kuwazaa hao wakina IBRAAH katika industry. Umeona bwana? Kwa hapa ABIKUBANGA amemrefer DIAMOND kama babu. Umeona, kwa amesema kwamba bwana, ulidhania babu yako atakusupport, lakini ndo kwanza anazidi kuachia mawe baada ya kuona Konde ame release track. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapo wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hiki kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza. Bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana ni kweli kabisa. Haya bwana, baadaye kwa mtu amesema kwamba bwana, leo sauti yako ABIKUBANGA haina nguvu kabisa, maskini Makonde ana roho mbaya sana. DIAMOND hata akimuuzi vipi hawezi kukuambia toka ukashabikie mpira, na ndio maana hata Sallam SK alipomfukuzaga yule dada London, DIAMOND hakuonyesha wala hajaonyesha dharau, ila wewe umemshauri kidogo tu mtandaoni. Ila wewe umemshauri kidogo tu mtandaoni, picha linaanza ukatukanwa kwa Kiingereza, then na hivyo hujasoma haukuelewa chochote, alafu akakwambia achana naye, nenda kashabikie mpira. Umeona bwana, hii ni issue ambayo mashabiki hapa wamekuja kumkumbusha ABIKUBANGA kwamba hivi karibuni bwana alimchamba sana Kajala, yani ABIKUBANGA alimchamba Kajala, HARMONIZE hakupenda ile, akaja akaweka matusi kwa Kiingereza, then akamwambia kwamba kama ndio ushabiki huo basi bora ukashabikie mpira, yani kama vile amemtimua mshikaji. Umeona? Kwa hiyo wadau hapa wamekuja kuigusia hiyo kwamba kama ni DIAMOND ukimkosea au hata kama ukimkosoa na kumsema vibaya kivyovyote vile, hawezi akakujibu vibaya kiasi kile, ukiwa ni mtu ambaye umekuwa ukimsupport kwa muda mrefu ukaja ukateleza labda kwa kumsema yeye vibaya, hawezi DIAMOND akakujibu vile. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wamecompare na wameona kabisa kwamba iwapo kama ingekuwa ni DIAMOND asingemjibu shabiki yake vile, mtu ambaye anajitoa anatukanwa almost daily kisa yeye, and then at the end of the day ni kwamba anakuja kumwambia kwamba akashabikie mpira. Umeona bwana? Umeona? So ni kitu ambacho kiukweli inaonyesha kwamba hapa watu hawakupendezwa na kile na wameshangaa kuona kwamba kweli ABIKUBANGA bado anaendelea kumsupport HARMONIZE, kwa sababu hii ndio wanasema kwamba hii ndio real love au vipi bwana? Kwamba pamoja na yote ambayo yametokea, lakini at the end of the day ni kwamba bado ABIKUBANGA ni shabiki kindakindaki wa Konde Gang. Jamaa haja flip, haja switch sides mpaka sasa hivi. So shout out pia kwake kwa kuwa loyal. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.